Misukule, misukule, wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule.
We unataka kumpoteza magubi wangu.
Babu, ninataka nitoe ili pembe linayezuia misukule isitoke na watu kutokuiona. Ninachimba natoa. Unachofanya na unifanye. Nimechoka kufanya mtumwa. Nimechoka.
Semeni mama yangu, unataka kumpoteza magubi wangu ili niwe masikini.
Niue. Fanya chochote.
Teddy rafiki yangu,
Abe dada.
unajua kwenye haya maisha nilikuwa sijawahi kuamini kama kuna waganga wa kweli. Kumbe waganga wa kweli kweli bado wapo. Unajua dadangu Makibwana kwa hali aliyokuwa nayo, nilikuwa sina imani kama atapona kabisa, lakini amepona, na ile miguu iliyokuwa inawaka moto sasa hivi hamna kabisa, anatembea mzima wa afya.
Kweli dada, unachokiongea, waganga kama hao ni wachache sana, maana hapa kijijini kwetu asilimia kubwa ya waganga ni matapeli na unakuta ni wengi.
Uko sahihi sana mdogo wangu, lakini waganga matapeli wapo, ila sio kwa huyo mganga ambaye namfahamu mimi.
Dada, yaani hapo mwenzako kwanza na matatizo, yaani afadhali hata ulivyoniambia kuhusu hilo.
Kiukweli mganga kiboko sana, mimi namwamini, na hata kama una matatizo yako we jiandae, muda wote uniambie nikupeleke.
Mimi na matatizo dada yangu, kwa naomba uniunganishe huko kwa huyo mganga.
Basi usijali, hilo limeisha. We jiandae, siku yote nakuja kukupitia nikupeleke.
Sawa dada, nashukuru.
Sasa tuanze tuendelee na safari yetu.
Misukule, wanaofanya misukule, misukule, wanaofanya misukule, misukule.
Hivi wewe huu uganga umelisi au umenunua? Kwa nini umeenda kupiga ramli chonganishi ya kunichonganisha mimi pamoja na mke wangu Mama Kibwana? Kibaya zaidi, umeenda kumpanga Bi Mwashamu kwamba mimi ndo nimemloga mnani mke wangu Mama Kibwana. Usinipandishie hivyo. Sasa wewe, mimi na huo uchawi wapi na wapi?
Tikala kimya, kimya.
Ah?
Wewe mzee, endapo utaendelea tena Hiki unachotaka kukifanya. Nitakupabusha sasa hivi.
Mimi uwezo kanitisha nalo busha lako. Wewe
Fanya uone mzee, nakupabusha sasa hivi. Fanya vurugu uone. Wote.
unajua vizuri mimi?
Wote.
Au unajua vizuri?
Kimya.
Mimi nataka nione sasa huo uganga umelisi au umenunua. Hivi wewe unafanya mchezo eh? Sio? Hamna cha nani hapa wala nini wewe?
Basi basi. Sikie huko bwana. Basi.
Eh?
Sikie huko. Mimi
Mimi masuala ya uchawi wapi na wapi?
sawa sawa. Mimi nakwambia ukweli mzee wangu. Nakwambia ukweli.
Nasema.
Nakwambia ukweli.
Ehe. Sema mimi nitakunyanyua wewe.
Basi basi utaniua.
Eh?
Mimi nataka nikwambie ukweli.
Ehe.
Kwani wewe nani mteja wako? Mimi unanifanyia fujo hapa sielewi. Yaani unafanya fujo sijui. Mimi wanakuja kwangu wateja wengi hapa.
Kwa nini umeenda kumpanga Bi Mwashamu kwamba mimi ndiye niliyomloga mke wangu ama Kibwana?
Sasa mzee wangu usichokijua Bimshamu ni mtu mbaya sana. Yaani mtu mbaya sana Bimshamu. Kwa sababu Bimshamu mimi ndo kanipanga. Kaniambia ule mgonjwa akija nimwambie kuwa wewe ni mbaya. Ameniambia kabisa akija nimwambie kuwa mume wake ndo kafanya tukio hilo. Kwa hiyo mimi sina makosa, sio mimi. Nimeambiwa mwenyewe, nimefanya tu, nimeambiwa.
Sasa kwa nini ulifanya ramli chonganishi?
Sasa hapo ndo kosa langu pia.
Kuna ndo kosa lako.
Nisamee mzee, usifanye hivyo, mizimu inakasirika, usifanye hivyo.
Kuna mizimu hapa.
Mizimu inakasirika. Basi usifanye hivyo mzee wangu, basi yaishe.
Hamna cha mizimu hapa wala nini.
Yaishe.
Wewe una bahati tu na mimi leo mizimu yangu imeenda kulala huko.
Kipande cha baba kitaki niue leo. Yaani wewe angejichanganya kidogo tu, ningempa busha live. Kakela mizimu. Huyu Bimshamu huyu. Atanieleza. Atanieleza.
Wewe ndo Tandu mjukuu wa mzee Kama. Nilikuwa nakutafuta sana uingie kwenye 18 zangu. Sasa leo umeingia.
Mbona mimi sina ubaya na wewe? Kwa nini ulikuwa unanitafuta?
Nikikuua wewe, ile litakuwa pigo zito sana kwa mzee Kama. Na ataangusha chozi lake. Na sisi tunataka kumuua mzee Kama kwa pressure.
Mimi na uwezo wa kufanya kitu chochote, ila naogopa tu dhambi hapa duniani. Hapa duniani wote tunapita tu.
Naona najimbisha taarabu. Sasa kula chuma hicho.
Amina mwanangu, hiki kijiji ni kizito sana, na ninakuona tangu ulivyotoka mjini ni mwepesi sana. Sasa basi itabidi nikupeleke kwa mzee Kasisi akakukange uwe kama Mwajuma la Mwajuma. Mwajuma hashindwi na kila kitu na anapaa kama roketi. Uchawi ni raha mwanangu.
Hata mimi mama natamani kuwa kama Mwajuma. Nataka niwe na paa kama roketi.
Mjukuu wangu Mwajuma, usije ukadondoka ukavunja mguu.
Nilipokuwa juu nilikuwa nakimbizana na mbayuwayu mpaka nikasahau njia ya nyumbani. Ila bibi Na taarifa nzuri sana. Kesho utapokea taarifa ya mazishi
Mazishi ya nani hayo?
kwa Mzee Kama.
Mzee Kama amekufa?
Mzee Kama ni tembo, mtoto wa tembo ndo kafa,
Mtoto wa tembo ni nani huyo?
ni Tandu.
Safi sana mjukuu wangu. Leo utakula makongolo ya nyama za watoto wachanga mpaka utashindwa. Na hii ahadi nilikuahidi kwamba mjukuu wangu utakula nyama za watoto wachanga mpaka utashindwa. Leo ndio siku yake. Utakula makongoro mpaka utakavyosema wewe basi.
Sio makongolo tu, hata vichwa vya watoto nichanganyie ili niwe na akili sana.
Hivyo vichwa wamevipata mjukuu wangu, wala usiwe na shaka.
Nimeupata ukweli wote huko mlikokuwa mmekwenda kwa mganga.
Ukweli gani?
Bi Mwashamu ndo aliyemueleza mganga ya kuwa mimi nimekuloga wewe. Na wewe sasa kwa akili yako ilivyokuwa mbovu ukaamini hivyo hivyo kwamba mimi ndo nimekuloga wewe.
Hata mtoto mdogo hawezi kukuamini hayo unayoyasema wewe. We ni mfamaji tu, uache kutapatapa. Labda baba Kibwana nikuulize, wakati naumwa mimi ulinisaidia nini wewe? Zaidi ya kuninyanyasa nyanyasa tu. Na ulijua nitakufa ili yako yatimie.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mfamaji leo hii. Sasa mke wangu, wewe amini hivyo jinsi unavyoamini, ila ipo siku ukweli utakuja kubainika.
Mimi wewe? Sasa kwa taarifa yako, mimi sitaumbuka. Wewe ndio utaumbuka mchana kweupe, mbuzi wanakula majani.
Tandu. Tandu, Tandu, Tandu. Tandu. Tandu.
Odi. Odi. Emi mwanangu, hivi umesikia kilichompata yule mganga?
Sijapata taarifa yoyote. Kimempata kipi?
Nasikia baba Kibwana kaenda kuvunja vibuyu vya yule mganga.
Kwani baba Kibwana amepajuaje kwa mganga?
Taarifa hizi kapewa na mkewe mama Kibwana.
Usichokijua mama mkubwa, dadangu mama Kibwana hajawahi wala hawezi kutunza siri ya aina yoyote ile.
Sasa mwanangu, niambie, nitaweka wapi sura yangu mimi?
Mama mkubwa, hatuna cha kufanya, tushaumbuka mpaka hapa.
Huyu mtoto yukoje? Yaani moyo wake friji haligandishi. Nitamfanyaje huyu mtoto jamani? Ukisema la huku linatokea huku. Kashakuwa mkubwa, atakiona tu. Atafikia kama nilikofikia mimi. Tumwache, tushapata shoti basi.
Odi. Odi.
Nani?
Stani.
Ehe.
Shikamoo babu.
Mara basi leo.
Salamu. Una taarifa gani kuhusu mjukuu wako Tano?
Taarifa gani?
Amedondoka.
Wapi?
Huku chini.
Hebu tuai.
Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu. Mungu tunusuru nao, tunusuru nao, tunusuru nao dhidi ya wachawi yao.